Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inakwambia neno lina nguvu ya kugawanya nafsi na roho. Wewe unajua wakati mwili umelala kwenye jeneza, ule huwa ni mwili ambao ni udongo tu, nafsi na roho huwa zishaondoka. Haleluya! Kwa hivyo Biblia inatuonyesha kwamba wakati mtu anakufa, amen, wakati mtu anapokufa, amen, huwa nafsi inagawanyika na roho yake. Amina. Nafsi huwa inagawanyika na roho baada ya zishatoka kwa mwili, na kitu kinachofanya hiyo kazi huwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hiyo Waibrania mstari wa 4:12 inakwambia tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Amen. Kuzigawanya nafsi na roho. Haleluya. Unajua pia vilevile, kando na kifo, wakati nafsi zipo pamoja na roho ndani ya mwili, huwa kila moja ina matamanio yake. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi huwa ina matamanio yake na roho huwa ina matamanio yake, na sana sana nafsi huwa inatimiza matamanio ya mwili. Amen. Nafsi huwa inatimiza matamanio ya mwili kwa sababu nafsi yenyewe iko kama mwili, umbo lake ni kama mwili. Roho haina umbo, roho ni kama nuru tu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ikiwa ndani yako ni kama tu nuru fulani iko ndani yako, lakini nafsi yako iko kama wewe, isipokuwa haina mifupa. Ule wakati unapolala na kuota kwenye ndoto, ile ndo nafsi yako vile iko. Ukiota unakimbizwa. Saa ingine mtu anaota kwenye ndoto anatamani kuita na Yesu, yes! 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 Bwana, kwa sababu nafsi umejaza vifungo, na hivyo vifungo ndo vinafunga huo mdomo wako wa nafsi. Ama labda nafsi umejaza masengenyo, sasa hata ukija kuingia kwenye mambo ya kiroho inakuwa ni nzito. Kabla umtaje Yesu ushatobolewa tumbo. Haleluya. Bwana Yesu, so tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie vile vitu tunavyovilisha nafsi zetu. Wewe kama umezoea kulisha nafsi yako maneno madogo madogo, hayo maneno madogo katika ulimwengu wa kiroho ni makubwa na ni mazito.
Amina.
Utakimbizwa na fisi. Fisi itakushika ikutafune kwa sababu nafsi yako umeiwekea uzito. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja anaimba na anasema, nafsi yangu usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu usifanye nini? Usichoke kumwabudu Bwana. Nafsi yangu usichoke kumwimbia Bwana. Nafsi yangu usichoke kumwinua Bwana. Nafsi yangu usichoke kumtumainia Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. So Biblia inatuweka wazi na kutuonesha kwamba neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Ndio maana wakati wowote ambapo mtu amevunjika moyo, ameenda kwenye ibada, akutane na neno lake, huwa anatoka akiwa amepata nguvu mpya.
Amina.
Huwa anatoka akiwa amepata kibali.
Amen.
Huwa anatoka akiwa amepata ujasiri.
Amen.
Huwa anatoka akiwa amepata afya.
Amina.
Huwa anatoka akiwa amepata ushindi.
Amen.
Huwa anatoka akiwa amepata kuinuliwa.
Amen.
Huwa anatoka ikiwa familia yake imekombolewa.
Amina.
Wapi shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima tujue kwamba neno la Bwana li hai.